Ni kweli tulikuwa na changamoto kubwa ya barabara, hasa baada ya mvua zile za mwanzoni zilikuja kwa El Nino, tunaita El Nino, mvua zile kubwa nyingi, barabara ziliharibika.
Yeah. Ya mvua zile nyingi, yeah. Ndio.
Lakini mvua yenyewe tulikuwa tunahitaji pia. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Mvua ikiongezeka barabara lazima iwe changamoto. Sio barabara tu, hata mabomba ya maji yalikatika na mambo mengine, hata mashambani, mashamba mmomonyoko wa udongo na kadhalika.
Kabisa.
Lakini niseme tu kazi za barabara sasa ndio imeanza.
Okay.
Wakandarasi waliopewa kazi, utaona hata hapa mjini muda sio mwingi, utaona wanaanza kuweka mora.
Okay.
Na hapa mjini pia itawekwa kama kilomita 1 ya lami hapa hapa mjini kuongeza maeneo makubwa ya barabara za lami. Lakini kwa maana ya moram utaona ndani ya wiki moja kazi itaendelea.
Kazi inaanza.
Barabara zilishapitishwa na walishasafisha mwanzoni, sasa kinachofuata ni moram na kushindilia hizo moram.
Mara mwisho ulizungumza na sisi kuhusiana na kuhamishwa kwa mnada wa Karatu, lakini pia maboresho pale stendi. Iko vipi mpaka sasa? Wapi tumefikia, wapi tunaelekea?
Asubuhi hii nimeongea na injinia na moja ya jambo niloongea naye ni hilo kwamba walishindwa kufika kwenye eneo la mnada mpya kutokana na changamoto ya barabara. Hata mizigo ya mawe na vifusi walishindwa kufikisha eneo husika. Kwa hiyo nimeongea na injinia sasa hivi kwamba kesho tunajipanga kwenda kuzunguka kuona, lakini tukishaona barabara ikishapitika tutaenda kukodisha grader barabara mpya kwenda mnada mpya eneo la Lambo, katikati ya Lambo, katikati ya kijiji cha Bashe na Gongali. Kwa hiyo kubwa ilikuwa mvua zilipokuwa nyingi, njia ya kufika pale ilikuwa shida. Lakini kazi inaendelea, mipango inaendelea.
Changamoto. Mpaka lini?
Mipango tuseme kesho tukiona nini cha kufanya, greda tutaikodi kwa siku 2-3, tutatengeneza ile barabara.
Okay.
Material ya kupeleka, kwa sababu tunaanza na vyoo. Huwezi kupeleka watu bila choo.
Yeah.
Huwezi kupeleka watu pia bila maji. Na TARURA wako tayari na sisi. Kwa hiyo TARURA, RUWASA wameshapima maji pale.
Okay.
Tunasubiri mashine ije. Kwa hiyo miundombinu kwanza kabla hatujahama. Lakini kwenye eneo hili ambalo tukihamisha mnada, basi eneo hili likishakuwa wazi, miradi mingine ambayo tumekusudia itaanza upya.
Ndio. Okay.
Yeah.
Ya, stendi yetu vipi? Karatu.
Stendi ndio itahamia kule mnada ambao sasa hivi unaendelea. Lakini kwa sababu ya changamoto ya mvua na nini, tutamwaga moram siku sio nyingi.
Ndio.
Kazi imeshatangazwa kwenye eneo la mnada pale, sababu tope, alafu mvua ikinyesha hata gari haziwezi kuingia mle ndani. Kwa hiyo tuko kwenye mpango huo.